Kashfa ya uagizaji mafuta duni ikiendelea kuibua wasiwasi nchini, kamati ya Kawi bungeni sasa imeamrisha waziri wa Kawi Opiyo Wandayi kufika mbele ya kamati hiyo kufafanua zaidi kuhusu kashfa hii. Wandayi anatarajiwa kuelezea kuhusu ni vipi mafuta hayo duni yaliingia katika soko la Kenya. Sheila Chelangat anaarifu zaidi.
Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi pamoja na wadau wakuu katika sekta ya mafuta wanatarajiwa kufika mbele ya kamati ya bunge ya Kawi siku ya Alhamisi tarehe 9 Aprili.
The CS will outline the measures being undertaken to stabilize the petroleum market, including the application and sustainability of the fuel price stabilization mechanism.
Wito huu unajiri wakati ambapo wengi wa Wakenya wamegubikwa na wasiwasi kuhusu uwezekano wa upungufu wa mafuta katika baadhi ya maeneo nchini. Kufikia Machi 30, Kenya ilikuwa na akiba ya siku 16 za petroli, siku 19 za dizeli na siku 49 za mafuta ya ndege. Wandayi anatarajiwa kueleza chanzo cha mafuta yanayodaiwa kuwa duni, ukiukwaji wowote wa taratibu za ununuzi chini ya mfumo wa G2G pamoja na mapungufu katika mifumo ya udhibiti.
The integrity of Kenya petroleum supply chain is not negotiable.
Hata hivyo, kamati ya Kawi imewahakikishia Wakenya kuwa takwimu za hazina kitaifa zinaonyesha kuwepo kwa akiba ya kutosha ya mafuta.
There's no war in Middle East, so the country should be up and beat and hopeful and optimistic that we are going to have enough supply and delivery, as read by our chairman.
Haya yanajiri huku idara ya upelelezi wa jinai ikiendeleza uchunguzi wake dhidi ya maafisa watano wa sekta ya kawi waliokamatwa kuhusiana na sakata hii, wakiwa ni pamoja na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa EPRA Daniel Kiptoo, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa KPC Joe Sang, aliyekuwa katibu Mohamed Liban pamoja na maafisa Joseph Wafula na Joel Mburu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.